Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole amekuja hapa na kuona vita bado inaendelea ya mwanadada Sabra pamoja na QueenDarleen. So na yeye bwana akaamua aendelee nayo. Kama tunavyofahamu haya mambo ndo Juma Lokole anayapenda kweli kweli. Na kila siku aga anasema jamani, mimi haya mambo nayapenda, watu wagombane insta charuke, watu wagombane insta inuke, watu wagombane insta pachangamke. Kwa maana yake nimetoka kuletea vita ilivyokuwa na Juma Lokole alichokizungumza. Jana tulikomea pale ambapo QueenDarleen ameweza kumtupia vijembe vingi kweli Sabra, na Juma Lokole amekuja kuanzia pale ambapo Sabra aliweza kumjibu QueenDarleen kwa kumwambia talaka umepewa sijui nini nini, kaa kwa kutulia, unajua zile. So Juma Lokole akaweka pale neno lake. QueenDarleen tena akaja akamjibu Sabra kwa kumwambia kwamba mwambie hivi,
Haya, mbona unajihusisha pasipo kuhusu? Harufu mtamu eh? Pambana.
unaona bwana, saa hicho ndo kitu ambacho alimwambia QueenDarleen Sabra kwamba bwana Sabra amejihusisha pasipo muhusu, amedakia kitu ambacho kilikuwa hakimuhusu. Sasa Juma Lokole akaja akasema kumbe Sabra akajihami ile video ya kwanza, anasema nyie hebu njooni. Kajibiwa Sabra, kaambiwa asijishuku. Unaona bwana, huyo ni Juma Lokole anasema Sabra kaambiwa asijishuku kwa sababu kwamba huyu mke wa kwanza kiherehere chake tu, cheki na kidoti chake kama Kalmat. Yakaja akasema kwamba kafahamika kupitia QueenDarleen, sasa anataka kujifanya biashara, anataka kufanya biashara kupitia QueenDarleen. Kwa sababu kwamba baada ya siku chache utasikia anatangaza biashara. Kwa sababu kwamba umenichekesha sana mpenzi, ungelikuwepo ningekununulia japo kasavana au kasoda. Yakaja akasema ila kusema ukweli Sabra kakurupuka, hiyo video ilikuwa haimuhusu. Kwa sababu kwamba yani kakurupuka, anapendwa maarufu huyo. Sema nimempenda QueenDarleen alivyompotezea kuwapa kike sasa hivi wamedoda. Sasa kwamba na yeye ana uhakika gani kama Sabra kamjibu yeye? Kama sio angempotezea mpaka hapo. Inaonyesha kabisa ni kweli wanatupiana vijembe. Mimi nipo upande wa Sabra, siwezi sahau na niliumia QueenDarleen alivyojitamba na mume wake na kumuita mwenzie mgumba. Yaani mume unichukulie na bado uniite mgumba, unitukane. Yaani malipo yanamkomesha, kwamba yani malipo yanamkomesha, kapoteza hadi nuru siku hizi. Huyu akaja akasema kwamba hana lolote, taraka imemchanganya, kapoteza hadi mwelekeo, kapoteza hadi nuru, kawa haeleweki kama msanii au mama wa nyumbani. Akaja akasema kwamba sijui utulie na afro yake, kwamba sijui atulie na afro yake, amekusaidia na kichambo nishakipata, sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba kumbe Sabra anamiliki chale, anasema kwamba ndio maana ana kiherehere, angejua mume mwenyewe kama zahanati ya kijiji basi asingejishaua. So, mwanaume ni kama zahanati ya kijiji. Kwa sababu kwamba dada Queen anasema tupo na wewe hadi utakapo tupiwa jini mkatakamba mauno. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kweli, eti tuko na yeye hadi atupiwe jini Maimuna bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba bwana sasa hivi Snapchat amechamba waziwazi. Anasema kwamba kamtaja kabisa Baba G. Kwamba kamtaja kabisa Baba B. Yani ameshusha video za vichambo, yani hapa anacheza na Insta na Snap. Akaja mwingine akasema kwamba anatumia jina gani Snap? Okay, watu wakaanza kumtagi pale. Kwa sababu kwamba Queen mpaka sasa hivi ana 3 alafu Sabra ana 0. Kwa sababu kwamba raha jamani, mke wangu popote ulipo nikwambie tu kuwa mimi haya mambo siyawezi kwa kweli. Akaja akasema kwamba tena wewe ndio utapigwa sijui na nani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema eti kule kuna talaka ngapi? Ngoja na mimi niende. Anasema ndoa za kushare sio, ndoa za kushare sio.
Mie siwezani kabisa. Anasema kwamba tungisha mgawana huyo mwanaume. Yakaja akasema una kitu QueenDarleen na utafika mbali sana. Kwa sababu kwamba Sabra ndo huyo kama jini Subiani. Okay. Yakaja akasema amekurupuka, asante QueenDarleen. Kwa sababu kwamba QueenDarleen kabaya hapo ni filter tu. Anasema aende mbele arudi nyuma, cha msingi kaachika. So huyu hapa anamwambia QueenDarleen kwamba ana sura mbaya. Aende nyuma arudi mbele, cha msingi kaachika. Huyu akaja akasema he, Queen anateseka tu, kuachwa ni kubaya sana jamani. Yaani hata kama mume amesafiri shida nini? Anasema kwamba asitafute, apambane na hali yake. Anasema Isihaka na Sabra akae, kwamba Isihaka na Sabra wako pamoja ni moto. So QueenDarleen akae kwa kutulia. Hao wote na waona hapo ni wenda wazimu tu. Kama yeye QueenDarleen ni mwanamke mwenye stara yake, hayuko hivyo. Sabra alikomeshe hilo toka undugu upungue, alikuwa ndugu yake, kwamba toka undugu upungue na aliyekuwa ndugu yake ameshachanganyikiwa na talaka ameshapigwa juu. Chezea Isihaka wewe. So yakaja akasema sasa hapo anateseka QueenDarleen au huyo anayedai anamiliki mume? Unamiliki mume huku hujiamini. Anasema ndongo apewe mwingine alafu kurupuke wewe. Anasema kwamba kajibu, kwani wapi QueenDarleen alimtaja? Maana kapaniki, basi itakuwa ana weusi kweli kwenye mapaja, maana sio kwa kupaniki kule. Haya, QueenDarleen kapewa talaka. Sasa yeye anamiliki mume, mbona ana wasiwasi kama ana kogea nje? Anasema eti anamiliki mume na kujitia kwake hakosi, kwamba kujitia kwake atoki, si atulie sasa, mbona anahangaika? QueenDarleen anamiliki mume. QueenDarleen kumiliki mume kuendane na kujiamini bwana. Alafu kweli itakuwa ana weusi kwenye mapaja kwa mikorogo ile ambayo anapaka? Hapana, ndo maana kapaniki. Hapa jamani ni timu tofauti tofauti zinajibishana.